Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunamshukuru mara tena Bwana Yesu kwa ulinzi na uchungaji ambao amekwenda kutulinda na ametupatia tena pumzi yake. Leo tunamshukuru Mungu kwa sababu tumejikuta Bwana ametuazima pumzi ya walio hai. Jina lake libarikiwe. Kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu ambayo yatatusaidia kuongozana katika hii safari ngumu ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Tutaangalia mara moja katika kitabu cha Warumi sura 8 mstari wake wa 28 mpaka 36. Tuangalie neno la Mungu linatuambia, linatufunza namna gani kwa ajili ya kuitwa na Mungu tangu asili, kuitwa na Mungu tangu hatujazaliwa au tangu asili yetu ya kuanza maisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasoma mara moja Warumi sura 8 mstari wake wa 28 hadi 36. Na neno linasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua, tunaanza upya. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. 30. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Amen. Sifa zimrudi Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana, tena zaidi ya sana. Tumeangalia hili neno ambalo limetufunza kwa siku ya leo na kutuonyesha uthamani ambao Mungu aliuona ndani mwanadamu. Hata kama tulikuwa hatuna Mungu, hata kama tulikuwa tumetupwa, hata kama tulikuwa tumesauliwa, Hata kama tulikuwa hatuna Mungu duniani, lakini Bwana aliyahesabu ile kazi aliyoifanya kwa kuumba mwanadamu na kumtengeneza. Ule uthamani ambao Bwana alichukua muda, akatenga muda, akafinyanga udongo, akamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Huu uthamani ndiyo Bwana aliyo usamini kwa mwanadamu. Ati na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Wewe ni picha ya Mungu. Mimi ni picha ya Mungu. Sisi ni mfano wa Mungu. Ndio maana Mungu akaona kwamba huyu mwanadamu hata kama amekosa, lakini bado anafanana na mimi. Ni mfano wa sura yangu. Hawezi kuacha kazi ya mikono yake itaabishwe na mwovu. Ndipo Bwana alipoangalia namna tumeteswa, namna shetani alitudhihaki na kututesa, Bwana ati akaona ni vema amtume Yesu Kristo ili kwamba aje aufie ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia upendo ambao Yesu amekuthamini wewe na mimi. Angalia upendo ambao Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtuma mwanaye pekee. Mungu kajivika mwili ili aje kutufia, ili aje kutukomboa sisi ambao tulikuwa mbali na uso wa Mungu, sisi ambao tulikuwa tumesaulika kwa ajili ya dhambi ambazo tumezitenda. Lakini neno la Mungu limesema ya kwamba wote ni wapendao na wakemea tena na warudi. Bwana akaona namna ametukemea, akaona namna tumekuwa mbali na uso wake kwa ajili ya dhambi, akauvaa mwili, kwa sababu neno lake linasema ya kwamba hakuna aliyemuona Mungu akaishi. Yeyote atakayemuona Mungu ni lazima atakufa. Sasa Mungu akajivika mwili, akapitia ndani ya Yesu Kristo, akaja kutukomboa sisi ambao tulikuwa tumekataliwa. Lakini neno hili limenitia shangwe na furaha moyoni mwangu, na wewe likutie shangwe na furaha maishani mwako, kwa sababu neno limetuambia ya kwamba ati nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Mungu ni pendo. Ndiyo maana ametuambia kwamba upendo ni tunda kubwa ambao umezifunga zingine tunda zote. Bwana akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Mungu mwenyewe akaja kutufia, akavaa mwili, akaja kutuonyesha upendo ambao amempenda mwanadamu. Sasa inatubidi na sisi tumpende Mungu, maana alisema wote wanipendao na wakemea tena na warudi. Hata kama tulikuwa hatuna Mungu, lakini kwa upendo wa Yesu alikuja kaacha mbingu ambazo hazina shida, akaja kututaabikia sisi wanadamu. Neno la Mungu linasema na wapenda wale wanipendao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ikiwa kama hauna upendo kwa Yesu Kristo, inamaanisha sasa wewe haumpendi Mungu Baba aliyemtuma mwanaye Yesu Kristo. Huwezi kumpenda Mungu na huku hauna relasio, hauna mapatano, hauna upendo kwa Yesu Kristo. Hapo unajidanganya, hapo unafanya kazi bure tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukimpenda Baba, utampenda na mwanaye na utampenda Roho wake. Ati Bwana anasema kwamba eti yeye hufanya kazi katika na kuwapatia mema wale wampendao.
Bwana Yesu atusaidie. Ina maana sasa kama wewe haumpendi, yani wewe ni adui wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana wale aliyowajua tangu asili aliwachagua. Amen. Ati wale Bwana aliyowajua tangu asili, kabla hatujazaliwa, alitutakasa, alituchagua, alitufanya kuwa wana wake. Ati yeye Mungu, ati tangu asili wale aliyowachagua kwa kusudi lake aliwaita. Alituchagua, akatutakasa tangu asili, akajua kwamba hawa ambao nimeshawaita, hawa ambao nimeshawajua tangu asili yao, nimeshawatakasa, nimeshawachagua, akajua kama atakuja kutufanyisha kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati Bwana alitujua tangu asili, tangu hatujatungwa katika mimba za mama zetu, Bwana alitujua. Acha kuyumbishwa na mapito yako, ukijua kwamba Bwana alinijua tangu sijaumbwa katika tumbo la mama, utasimama imara katika mapito yako ambayo unapitia ndani, kwa sababu utakuwa unajua kwamba na hili litapita. Ikiwa kama utotoni Mungu alikulinda, alitulinda, yaliyotaka kutumalizia uhai tangu utotoni Bwana aliyaepusha, si kwa nguvu za wazazi, si kwa nguvu zetu, si kwa nguvu za wahanga, sio kwa nguvu za madaktari, lakini mkono wa Bwana ulisimama kwa sababu alituita depuis hatujazaliwa. Alituita akiwa na lengo la kututumia. Alituita ili kwamba tuwe wanawake, tuwe watoto wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Maana wale aliyowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hii ndiyo sababu ambayo Bwana alituita tangu asili, ili kwamba tusikorofishane na mwanaye, bali atuambatanishe na kutujuza mwanaye ni nini mapenzi ya mwanaye, ni nini mapenzi ya Mungu kwetu sisi. Je, Mungu aliyetuita ili atufananishe na mwanaye, je, mpaka sasa unalinda ule mfano, ile sura ya kufanana na mwana wa Mungu? Je, ungali unailinda na kuitunza ndani yako? Au dhambi zimekwisha kuharibu na kuondoa ule mfano wa Yesu ndani ya maisha yako? Ile picha ya Mungu, ile picha ya mwana wa, ile picha ya Yesu Kristo, je, ingali inalindwa maishani mwetu? Kwa sababu hili ndilo kusudi ambalo lilisababisha Mungu kutuchagua na kutuita ili atufananishe na mwanaye, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu zao, mwa ndugu wengi, ili sisi tulio wengi ambao tuliokuwa tumekataliwa na Mungu kwa ajili ya dhambi, Yesu akaja ili kwamba atuweke tuwe wana wa Mungu. Kwa kukufa kwa Yesu sisi tumepona. Kwa kukufa kwa Yesu msalabani tumebadilishiwa majina. Kwa kukufa kwa Yesu, katika kifo cha Yesu msalabani kumetufanya tuwe na jina, kumetugeuza majina zetu za awali, maana tulikuwa laana, lakini kupitia kazi ya msalabani ambayo Yesu aliifanya tumekuwa wana wa baraka, tumekuwa katika uzao wa Ibrahimu mubarikiwa aliyechaguliwa na Mungu. Tumeitwa wana wa Mungu, wala sio watumwa tena, tumeitwa wana wa Mungu. Ndiyo maana na sisi tumepewa fursa ya kuingia mahali patakatifu bila hitilafu yoyote. Ni kwa sababu tu ya kitu kimoja, damu ya Yesu. Hii damu ya Yesu ina thamani. Hii damu ya Yesu ilitupatanisha na Mungu. Hii damu ya Yesu ndiyo ilitufanya kuitwa wana wa Mungu. Isingalikuwa hii damu ya Yesu ambayo ilitupatanisha na Mungu Baba, sisi tulikuwa wa kukataliwa. Sisi tulikuwa wa kutupwa jehanamu. Sisi hatukukuwa na Mungu, lakini kupitia mateso ya Yesu Kalvari tumekubaliwa na Mungu. Ndio maana Yesu usimwache maishani mwako, maana alifanya kazi kubwa kwa kutupatanisha na Mungu Baba. Usimwache Yesu aende zake. Mkaribishe Yesu katika maisha yako. Mkaribishe Yesu ayatawale maisha yako. Mkaribishe Yesu akae maishani mwako. Mkaribishe Yesu akumiliki na kukutawala na kukuongoza. Kwa sababu ikiwa kama tumeitwa majina mapya, tukaitwa wana wa Mungu, ilimgharimu Yesu kwa kututafuta, ilimgharimu gharama kubwa sana. Lengo lake ni kutupatanisha na Mungu Baba. Jina la Bwana libarikiwe sana, na jina la Yesu litukuzwe, liwekwe juu zaidi. Atina wale aliowachagua tangu asili akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Alipotuita alituhesabu haki kupitia damu ya Yesu mwanaye wa pekee. Na tulipoitikia mwaliko na mwito wake akatutukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatutukuza. Alipomaliza kutuhesabu kwamba sisi ni wenye haki kupitia damu ya mwanaye, oh haleluya, akatutukuza, akatufanya wana wa Baba mmoja, tukashiriki pamoja na Mungu, tukawa washirika, tukawa washiriki, tukawa wamiliki katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akatutukuza. Alipomaliza kutuhesabia haki akatutukuza. Kutukuzwa na Mungu ni jambo zuri sana. Kutukuzwa na Mungu, Mungu ndiye mwenye kutukuzwa. Lakini hii damu ya Yesu, huyu mwanaume Yesu alifanya na sisi tujulikane. Alikufanya wewe ujulikane na Mungu, alinifanya mimi nijulikane na Mungu, alitufanya tutukuzwe na Mungu. Leo Mungu ametutukuza mahali tulipo. Leo Bwana amekutukuza mahali ulipo. Shetani hawezi kukuonea hivi hivi ukiwa umempokea Bwana Yesu maishani mwako, ukiwa umemwamini Mungu na kumkubali Yesu ayatawale maisha yako. Shetani hawezi kukuonea, shetani hawezi kukupelekesha, shetani hawezi kukufanya jinsi anavyotaka, kwa sababu tunalo jina linalomtetemesha shetani, tunalo jina linalomyumbisha shetani. Eti kwa jina la Yesu shetani anawewezeka. Kwa jina la Yesu shetani na mashetani na kila madhaifu na magonjwa yanapotamkiwa tu jina la Yesu yanateketea na kuangamia.
Jina la Yesu ni jina tukufu ambalo lilitufanya na sisi kutukuka, ambalo limetutukuza, ambalo limetufanya kuitwa wana wa Mungu, ambalo limetuinua kututoa mavumbini na kutuweka juu, ambalo ni jina lilitutoa matopeni likatusafisha. Leo hii tunaitwa wana wa Mungu aliye juu. Bwana Yesu abarikiwe sana kwa kazi ambayo ameifanya kwa ajili ya kututafuta sisi ambao tulikuwa tumetupwa. Amen. Jina lake Yesu lisifiwe na kutukuka milele yote. Basi tuseme nini juu ya hayo? Ati Mungu akiwa kwa upande wetu, wewe ambaye unalia na huku Bwana Yesu alisha kukununua kwa damu yake ya thamani. Neno linasema ya kwamba basi ikiwa kama Yesu kafa msalabani kwa ajili ya kunitafuta mimi niliyekuwa sina Mungu duniani, ambaye nilikuwa nimesaulika katika ukoo wa Ibrahimu. Sasa kwa sababu Yesu kaja kututafuta sisi tuliopotea, akatupatanisha na Mungu Baba, na tunaitwa wana wa uzao wa Ibrahimu, tunaitwa wana wa Mungu, na sisi tumekuwa na ahadi kwamba tunayo nchi katika uzima wa milele ambayo ni paradiso mpya, na sisi tutarithi pamoja na watakatifu. Ati sasa ikiwa kama tunajua na kuamini kwamba tumeridhiwa, tumekwisha kuwa warithi katika uzima wa milele, sasa unaogopa nini? Una hofu nini maishani mwako? Ati sasa tuseme nini kwa haya yote ambayo Bwana Yesu ametufanyia? Tuseme basi nini juu ya haya? Ati Mungu akiwa kwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu tena? Ni nani atakayetufinyiliza tena? Je, ni magonjwa? Je, ni uchi? Ni umaskini? Bwana akiwa kwa upande wetu, hakuna atakayekuwa juu yetu tena, kwa sababu tumekwisha kufanyika wana wa nuru. Hatuko tena gizani, tumemulikiwa, tumeangaziwa na nuru ya Yesu kupitia kifo cha Yesu msalabani. Bwana Yesu atukuzwe sana. Yeye asiyemuacha mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Haijalishi wewe ni mwenye dhambi, haijalishi umefungwa na dhambi ya kila namna, lakini unapokaa tafakari jambo hili moja, sema kwa kinywa chako, ikiwa kama Bwana alimtoa mwanaye wa pekee kwa ajili yetu sisi sote, haijalishi warefu na wafupi, weupe na wazungu na weusi, kila mtu, kila yeyote ambaye ni mwanadamu, wanene, wafupi, wembamba, warefu, wafupi, wambote, wewe tu kama unaitwa mwanadamu, sura ya Mungu, shantie ya Mungu, kazi ya mikono ya Mungu, usiogope, maana Bwana alimtoa Yesu Kristo ili aje atufie sisi sote. Bwana hakubagua, bali neno limetuambia kwamba alimtuma mwanaye ili kwamba aje atuokoe sisi sote. Ati atakosaje ikiwa kama alimtuma mwanaye aje kutuokoa sisi sote na kutufilia? Ati kwamba atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Pendo la Mungu ni kubwa kwako uliye mbali. Pendo la Mungu ni kubwa, mwanzo wa nyimbo zote.
Ukiendeye kisima kinachotoka Golgotha, tumeokoka sababu pendo la Mungu ni kubwa, pendo kubwa, pendo kuu, pendo kubwa, pendo la Mungu ni kubwa, pendo la Mungu ni kubwa, anatuhurumia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Eti je, ikiwa kama Yesu alikuja kutufia sisi sote, je, Mungu atakosa, atashindwa kutukirimia na mambo yote pamoja na Yesu Kristo aliyejitoa kwa ajili yetu? Wapendwa, atakukirimia nguvu mpya, atakukirimia ushindi ambao Bwana Yesu aliunyakua pale Golgotha. Linalokubidi tu ni usahihishe njia zako, ni kutengeneza mambo ya maisha yako, mambo ya roho yako na kujipatanisha na Mungu. Atakukirimia upendo wake. Mwimbaji ameimba ya kwamba pendo la Mungu ni kubwa mno, ndiyo mwanzo wa nyimbo zote. Pendo la Mungu ni kubwa sana, anatuhurumia, anahurumia wenye dhambi, anahurumia wauaji, anahurumia wachawi. Huyu Yesu anakutega mikono ikiwa kama kuna dhambi ambayo imekushinda kuondoka ndani. Yesu ana uwezo wa kukuhurumia. Haijalishi umetenda dhambi gani. Bwana Yesu amesema ati hata dhambi zetu zingelikuwa nyekundu kama bendera, Yesu atatutakasa kwa hisopo yake, nasi tutakuwa weupe kuliko theluji. Haijalishi umetenda dhambi ambayo umeona kwamba haiwezi kusamehewa, lakini ukiijutia na kuitengeneza na kuambia Bwana Yesu, nimekukosea. Bwana, nimezikosea mbingu na nchi. Bwana, nimekukosea. Bwana, nimekutenda dhambi. Bwana, nimekurudisha msalabani kwa mawazo yangu mabaya. Nimetenda dhambi hii Bwana. Ukikiri utaokolewa. Ukitamka na kuiombea hiyo dhambi msamaha, Bwana Yesu yuko tayari kukusamehe. Maana hiyo ndiyo kazi iliyomtoa mbinguni ili aje kukufungua, ili aje kutufungua. Shetani kuna wakati anakuletea mawazo mabaya, mapotofu, mapotofu kwamba dhambi yako bado Bwana anaihesabu. Lakini ikiwa kama uliijutia na kuiombolezea mbele za Mungu na kuitengeneza vilivyo, amini Bwana amekutakasa, hauhukumiwe tena nayo. Maana wakati mwingine shetani ni mjanja, huwa anaileta tena ile dhambi machoni petu na kutuambia kwamba haujasamehewa, dhambi yako ingali hapa hapa. Hapana, neno la Mungu linasema eti Bwana huzichukua dhambi zetu na kuzisamehe na kuziweka mbali kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Bwana hutusamehe na kusahau. Bwana Yesu atusaidie sana. Shetani asikuweke katika utumwa eti kwamba uende kuanguka katika hiyo dhambi tena kwamba hujasamehewa. Hapana mpendwa, ukikiri, ukitubu na ujue na kuamini kwamba umesamehewa, hakuna dhambi ambayo Bwana hawezi kuisamehe isipokuwa ni dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu. Ndiyo Biblia imesema ya kwamba hiyo dhambi ya kumkufuru Roho wa Mungu ndiyo haitasamehewa mpaka milele, lakini dhambi zingine zote Bwana anazitakasa, Bwana anatusamehe, Bwana anatufanya upya kama theluji na kuzidi theluji. Ati atatutakasa kwa hisopo yake, nasi tutakuwa weupe kuliko theluji, kuliko neje.
Bwana Yesu atusaidie sana. Neno linasema ya kwamba ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Je, kuna kesi ambayo shetani iko na kuonyesha kwamba utafeli, utashindwa?